Tafadhali bonyeza alama nyekundu ya subscribe iliyoko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele iliyoko pembeni ya neno subscribe. Asante sana. Kwa walio wengi watakuwa wanamfahamu mzee Dr. Louis Shika aliyefahamika kwa jina maarufu la 900 Itapendeza. Mnamo tarehe 9 mwezi wa 11 mwaka jana, mwaka 2017, Dr. Louis Shika alivuma sana baada ya kushindwa kununua zile nyumba za Lugumi kwa kile ambacho kilisemekana ya kwamba hakuwa na kiasi cha fedha na elimu yake kubwa ilikuwa ni kuharibu mnada, jambo ambalo yeye peke yake alisema kwamba sio kweli. Na taarifa kamili ni kwamba siku ya jana Dr. Louis Shika alipokea yale mabilioni yake kutoka kule nchini URUSI pamoja na pisi kadhaa za gold ambazo zina thamani ya juu sana. Mzigo huu ambao ulishushwa uwanja wa ndege wa Julius Nyerere kupitia kiwango security guard na kupelekwa Eco Benki kwa usalama zaidi, ulitia shaka Eco Benki na kuwafanya waupeleke Benki Kuu ya Tanzania kwa ajili ya kuangaliwa zaidi kama ni wa ukweli au ni mzigo feki. Na baadaye Benki Kuu wakaukagua mzigo huo na kugundua kwamba mzigo huo sio feki na pesa hizo basi ni halali. Na baada ya kukaguliwa BOT, yani Benki Kuu ya Tanzania, wakauruhusu mzigo huo upelekwe tena Eco Benki kwa ajili ya kuhifadhiwa. Kiwango hicho cha pesa alichokipokea Dr. Shika ni takriban dola za Kimarekani milioni 60, sawa na kama bilioni 136 na milioni 320 za Kitanzania. Dr. Shika alipoulizwa kuhusiana na pesa hizo kwamba akizipokea basi atazifanyia nini, alisema cha kwanza kabisa atanunua zile nyumba za Lugumi ambazo aliziahidi, na kisha ataajiri wafanyakazi katika nyumba zile na kufungua viwanda 30 ambavyo atawaajiri watu zaidi ya 20,000, na kisha atatoa msaada kwa wafanyakazi na wafanyabiashara wadogo wadogo, ambao alisema kwamba pesa hizo atamkabidhi aidha Rais Magufuli au Waziri Mkuu, na ndiye atakayewakabidhi hao wafanyabiashara wadogo wadogo. Na hicho ndicho kitu ambacho kilijiri siku ya jana. Kumbuka tu ya kwamba ili usipitwe na habari nyingine kama hizi hapa, usisahau kubonyeza batani yako ya subscribe ambayo inaonekana hapo chini ya video yako, na kisha utaona alama ya kengele kwa pembeni ya neno subscribe. Hakikisha kwamba unabonyeza alama hiyo ya kengele, na kwa kufanya hivyo basi utakuwa wa kwanza kupata kila habari kupitia hapa News TV. Alexander na mimi nakupenda ni The Clouds Man, na hii hapa ndio News TV.